Gani mwanafamilia wa Safi Online, ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Kalima Story, Zuchu, Nandy pamoja na ABBY CHAMS. Moja ya video ambayo inaonyesha wasanii hawa wa kike wakiwa studio, yani Zuchu, Nandy pamoja na ABBY CHAMS. Kalima Story amekuja katia neno lake baada tu ya video hii kwenda viral sana, kutrendi sana kwenye mitandao ya kijamii. Ni jambo la kufurahisha, ni jambo jema sana kwa mashabiki wa wasanii hawa. Watu wengi wanatamani sana wasanii hawa watoe moja ya traki ambayo wanahisi itabamba kinomanoma, lakini Kali yeye alikuja akasema ya kwamba Zuchu, Nandy na ABBY CHAMS wakiwa studio, akaika emoji za makopakopa. Unatamani kuwaona studio wasanii gani wa kiume kama hivi? Unatamani kuwaona studio wasanii gani wa kiume kama ilivyokuwa hawa wasanii wa kike? Tutazame video hii hapa, tukirejea tusome maoni ya wadau mbalimbali. Wanatamani wasanii gani wa kiume waonekane studio wakiwa pamoja. Video yenyewe ni hii hapa.
Mas sio sawa.
Na fikiria umeweza kuitazama moja ya video hiyo, video ambayo Kalima Story amekuja akatia neno lake. Kiukweli kuna watu wanatamani sana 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 wasanii waonekane wakiwa pamoja, wasanii waonekane wakisapotiana na mambo mengine kadha wa kadha. Lakini huyu hapa yeye alikuja akatia maoni yake akisema kwamba Harmonize, Diamond Platnumz, Marioo natamani sana wafanye moja ya traki na hiyo ngoma itabamba kinoma noma. Unaambiwa Harmonize, Diamond Platnumz pamoja na Marioo, hawa wote waingie studio. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba yote kwa yote Alikiba pamoja na Diamond Platnumz. Yote kwa yote Alikiba pamoja na Diamond Platnumz wakiingia studio, wawili hawa wafalme Simba na mfalme wakiingia studio, unaambiwa nyimbo hiyo itatikisa dunia. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mwisho wa siku utasikia hakuna kama Kizimkazi. Mwisho wa siku wasanii hawa baada ya kukutana utasikia hakuna kama Kizimkazi. Akaweka emoji za kucheka. Ndo wanatengeneza nyimbo la kusifia au nyimbo ya kampeni. Unaambiwa hawa wasanii kukutana hivyo utasikia labda wanamsifia mama hakuna kama Kizimkazi, au wanatengeneza nyimbo ya kampeni. Unajua mwaka huu kutakuwa na uchaguzi mdogo, uchaguzi wa wenyekiti wa vijiji, mabalozi, wote hao wanachaguliwa 2024. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hilo wangekuwa wanatoa nyimbo na wala sio kumsifia mama na mambo mengine, ingelikuwa ni bomba sana na nyimbo yao ingeiti kinoma noma. Lakini natamani Young Killer na Lunya waingie studio pamoja. Young Killer pamoja na Young Lunya waingie studio kwa pamoja. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hayo manguo ya Zuchu kama chizi kalogwa vile. Billnass na Diamond pamoja na Rayvanny natamani sana wafanye kitu kwa pamoja. Billnass, Diamond Platnumz pamoja na Rayvanny, Alikiba, Harmonize, Diamond Platnumz pamoja na Marioo. Naambiwa Alikiba, Diamond Platnumz, Harmonize pamoja na Marioo wafanye kitu kimoja. Hii kolabo itatikisa dunia, haki ya Mungu. Lakini hamna kitu hapo, ni wadangaji tu wamekutana kujadili vipi watapata hela mwaka huu. Wamekutana hapo ni wadangaji, wanajadili nini wafanye ili waweze kupata pesa mwaka huu. Hao hao kolabo yao ikitoka, mbona itaenda Viral sana. Yani wanawake hawa collab yao ikitoka itaenda viral sana. I see Africa na dunia itasimama. I see Africa dunia itasimama. Lakini huyu hapa kaja akasema kwamba Harmonize, Diamond, Marioo katika emoji za kucheka, natamani sana wafanye kitu, wafanye kazi pamoja. ABBY Chami kanyoka, kanyoka mzuri kuliko wote hapo. Unaambiwa ABBY Chami kanyoka ni pisi ya kwenda, ni mrembo kuliko wote hapo. Hapo ni CCM tu, hakuna kingine. Unaambiwa kilichowakutanisha hao wasanii ni CCM na wala hakuna kitu kingine. Hebu andika maoni yako hapo chini, sub channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.